Karibu katika kipindi chetu cha leo ukiwa nami Mwalimu Mugalo hapa. Kwa hivyo leo ningependa tu kuzungumza kuhusu umuhimu wa lugha. Je, lugha ina umuhimu wowote? Kumbuka katika kipindi kimoja tulieleza maana ya lugha. Tukasema kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu ambazo hutumiwa na binadamu katika mawasiliano. Na ni vizuri sana mwanafunzi awe na uwezo wa kueleza maana ya lugha jinsi inavyostahili. Unaposema kwamba lugha ni mfumo wa mawasiliano katika jamii, umeng'oa. Lugha ni mfumo wa sauti katika jamii, umeng'oa. Lugha ni mfumo wa sauti nasibu ambazo hutumiwa na binadamu katika mawasiliano, na nilitaja kwamba ni binadamu tu ambao wanatumia lugha katika kuwasiliana. Na leo ningependa tu kuzungumza kuhusu umuhimu wa lugha. Je, lugha ina umuhimu wowote? Umuhimu wa kwanza ya lugha ni kwamba hutumika katika mawasiliano, kwamba sisi kama binadamu itakuwa vigumu sana kuelewana iwapo hatutatumia lugha. Kwa hivyo inatumika katika mawasiliano. Umuhimu mwingine ni kwamba ni chombo ambacho husaidia kujieleza na kutoa mawazo yetu. Kwamba kupitia lugha mimi kama mwalimu nina uwezo wa kueleza yale ambayo ningependa kueleza wanafunzi wangu na hata pia kuwasiliana na wengine. Kwa hivyo hunisaidia kujieleza na hata kutoa mawazo yako ambayo unayo. Pia hujenga uhusiano baina ya watu. Iwapo nitapata fursa ya kuwasiliana na wewe moja kwa moja na kuelezea yale ambayo ningependa kukuambia, basi utanielewa na pia kunisaidia iwapo nitahitaji usaidizi au kukusaidia pia wewe. Kwa hivyo inajenga uhusiano baina ya watu. Kwamba kupitia lugha una uwezo wa kuwasiliana na kueleza kwamba oh, yamenipata haya au acha nikusaidie kwa sababu haya yamekupata na ningependa tufanye hivi na vile. Umuhimu mwingine wa lugha ni kwamba ni kitambulisho cha taifa, mtu binafsi na hata utamaduni. Kwamba kama lugha inatutambulisha sisi kama watu ambao tunatoka Kenya, kama kwa mfano lugha ya Kiswahili. Pia kuna lugha ya mama ambayo ni Kiluhya pengine, na kujulisha kwamba huyu mtu ametoka maeneo ya magharibi mwa Kenya na kadhalika. Pia lugha ni chemichemi ya uchumi. Kwa hivyo kupitia lugha, mimi kama mimi, nimekuwa na fursa ya kusoma na kupitia lugha hii ya Kiswahili, nimekuwa mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Pia kupitia Kiingereza nimesoma kuhusu somo la dini, pia mimi ni mwalimu wa somo la dini. Kwa hivyo limenisaidia kupata kazi, mimi ni mwalimu ambaye nimeajiriwa, kwa hivyo ninapata pale tonge langu la kila siku na pia naweza nikaendeleza maisha yangu kupitia lugha hiyo. Kwa hivyo ni mfumo ambao unasaidia au chemichemi ya uchumi katika nchi. Pia huweza kuwaunganisha watu na kuhisi kwamba wa mamoja. Kwamba kupitia lugha mnakutana pamoja kisha mnaanza kuzungumza kuhusu mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo inapelekea nyinyi kuhisi kwamba mnaelewana, kwa hivyo mnasaidiana na hivyo kuhisi kwamba mu pamoja. Asante sana kwa muda wako, natumai umemakinika, na ni vizuri sana unapoeleza kuhusu umuhimu wa lugha uwe na uwezo wa kutolea mifano mwafaka jinsi inavyostahili. Kila la heri kwako mwanafunzi.